Msanii wa muziki wa hip hop kutokea Bongo Tanzania mwenye misimamo yake pia kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kuto kuweza kutengeneza msingi wa kukaa kwenye mstari, Nay wa Mitego True Boy. Tunafahamu kwenye sikukuu ya Eid el-Fitri alikuwa na show pale mkoani Kigoma na alikuwa na mudi kubwa sana ambayo ilionekana kuweza kutoa shangwe kubwa sana kwa mashabiki wake kutoka kipande cha Kigoma, kama ambavyo jamaa aliweza kushare sehemu ya vipande vya videos kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akionekana kuwa kwenye mood ya kuweza kupata shangwe kubwa zaidi na fans ambao walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kwenda kumsupport mwamba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kigoma aliwashukuru pia kwa kuweza kujitokeza na anajiita rais wa kitaa. Tafsiri yake ni kwamba wadau wote mtaani ni kama wanakubali sana sehemu ya kazi yake ambayo yeye alikuwa anaifanya katika mazingira makubwa ambayo yeye alikuwa anayazungumzia. Sasa Nay wa Mitego bana, baada ya kumaliza show yake kipande cha Kigoma, alishare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na nafikiri hii imekuwa utamaduni wa wasanii wengi sana kuweza kufanya hivyo. Tumeshuhudia kwa baadhi ya wasanii wakubwa kama kina Harmonize, Ali Kiba, Diamond Platnumz, Nandy the African Princess, Maua Sama, unaona Ommy Dimpoz na wasanii wengine wote ambao wanabeba ile crown ya ukubwa kwenye game kuweza kufanya vitu ambavyo vinaonekana kuwa na impact kwa namna moja ama nyingine. Sasa Nay wa Mitego bana amewachana pia baadhi ya wasanii ambao walikuwa na show kwenye Eid el-Fitri lakini wameshindwa kuzipost kwenye Instagram account yao, na hii inawezekana ni kwa sababu ya wao kufeli kupata mashabiki wengi. Miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na show this Eid el-Fitri ni pamoja na wasanii watatu kutokea ndani ya records label ya WCB Wasafi. By the way, tunafahamu Lava Lava alikuwa na show pale mkoani Shinyanga. And nimejaribu kupita kwenye Instagram account ya Lava Lava ili kuweza kujiridhisha. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Lava Lava, amepata time ya kuweza kushare sehemu ya video ambayo inaonyesha wakazi wa mkoa wa Shinyanga waliweza kujitokeza kwa kiwango chake kwa ajili ya kuweza kwenda kumpa support katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Lava Lava. Sasa Nay wa Mitego ni kama anapeleka madongo hivi kwenda kwa baadhi ya artist kutokea WCB Wasafi. Mshikaji mwingine ambaye alikuwa ameshare kwenye Instagram account yake ni mshikaji wetu wa kuitwa Vanny Boy ama RayVan, ambaye kwa mujibu wa post ambayo alikuwa ameshare kwenye Instagram account yake kwenye Eid Moss, Vanny Boy alikuwa We Mall Masaki Club Masai Club Kurasini pale, na alikuwa ameenda kufanya show, unajua Kurasini, Temeke, Mbagala, maeneo yote pale. It's gonna be a movie part life wanasema with the peoples, lakini up to now hakuna update yoyote ambayo imekuwa posted kwenye Instagram kwenye account ya Vanny Boy ikizungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapa kumhusisha yeye na show yake ya Eid Moss kama ambavyo alikuwa ameshare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Msanii mwingine ambaye alikuwa anaonekana kuweza kwenda kufanya shows kwenye Instagram account alikuwa ameshare kwenye bandiko lake. Of course wako wasanii wengi sana. Official Baba Levo ni miongoni mwa artist ambao walishare atakuwepo kipande cha Geita pale kwenda kwenye show yake by the way. Sasa jamaa anakuambia Amapiano ilikuwa ni moja kati ya goma kali sana ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa Official Baba la Baba, Baba Levo, kwa mujibu wa tag ambayo alikuwa ameshare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye Eid Moss. By the way, sijaona post yoyote ya videos ambayo inaonyesha mwitikio wa Baba Levo kwenye show yake pale kipande cha Geita kama ambavyo alikuwa ameshare kwenye mitandao yake ya kijamii kama ambavyo alikuwa ametuarifu kuhusiana na mchakato huo. Sasa hebu nataka nikuache na hii short video ambayo inamuonyesha mshikaji wetu Nay wa Mitego akionekana kuwazingua baadhi ya artist ambao wameonekana kuyumba hivi na wale ambao wanategemea masuala ya milioni 1 si ndani ya siku moja kwenye YouTube na mambo mengine. Na unaweza ukaniambia pia ni wasanii gani wengine ambao sijawataja ambao walikuwa na show kwenye Eid el-Fitri na hawajapata nafasi ya kuweza kushare clip za mapokeo ya wafuasi ambao walikuwa wanaofuatilia kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram ama YouTube, kama ambavyo mshikaji wetu kuitwa Nay wa Mitego ameweza kufanya kupitia kwenye mtandao wake. Yo, mimi naitwa Mpapuki. Hii hapa ni short video kutokea kwa Nay wa Mitego akizungumza kuhusiana na sakata zima hili hapa. Yo, Nay wa Mitego.
Leo ni siku ya mapumziko kidogo home, tukiwa tumetoka kwenye mihangaiko ya show zaidi. Unajua, Show zaidi zimefanyika nyingi sana. Yaani wasanii wengi sana tulikuwa tuna show kipindi cha hili. Wengi wameposti kwamba nitakuwa mkoa fulani, nitakuwa mkoa fulani. Mimi huwa siposti, mimi huwa naposti show. Lakini imefika time ya show, mimi nimeposti show zangu. Nimeonyesha ni kiasi gani wananchi wangu wanatoka mtaani, hawalali, wanakuja kunisupport. Yaani hawajali, wanajaa kwa kiwango changu, yani wanajaa. Lakini wengi wameishia kuposti teaser tu, hatuoni show. Tuachane na wasanii wengine. Kuna wazee wa kuweka record YouTube viewers, yani milioni 1 kwa masaa mawili, sijui siku moja, haya milioni 10, milioni 5. Nao pia walikuwa na show. Tumeona wakiposti nitakuwa sehemu fulani, lakini muda wa show umepita mpaka sasa hivi hatujaona wakiposti show. Vipi? Watu wanao view YouTube hawaji kwenye show? Au wale wanao view YouTube ni marehemu wale? Okay, mimi nasema hivi, tuwekezeni nguvu kwenye muziki. Tuache kufanya mambo mengi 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 ya kuonekana wengine waonekane sio wasanii. Nao, hebu tuwekezeni nguvu kwenye muziki. Nadhani hiki ambacho kinatokea sasa hivi ni majibu mazuri ya kwamba fulani anafanya nini, wananchi wanamuelewa kiasi gani. Mimi wananchi wangu hawako tayari kulala. Rais wa kitaa akifika sehemu ana show, wananchi wanatokea. Umeelewa? Je, viewers wanao view YouTube milioni 10, milioni 20, kumbe huwa hawatokei kwenye show wale. Ni marehemu wale. Fanyeni muziki.